Mungu alipokuwa anaumba hili dongo, hili dongo limeumbwa la ajabu, akadesign viwili viwili, miguu miwili, mikono miwili, pua mbili, macho mawili, masikio mawili, figo mbili, viwili viwili. Unatafuta nini? Mdomo mmoja. Siku moja mi usiku nikawa namwaza Mungu kwamba kuna mambo mengine ukiwaza, unajua mimi nilikuwa napenda hesabu. Akili zake hazichunguziki. Ukitaka kumchunguza unaharibikiwa. Kwa nini mdomo mmoja? Nikawa na Mungu, kwa nini mdomo mmoja? Nikasikia Mungu anasema miguu miwili maana yake tembeeni sana. Tembeeni, yani kutembea sana, mtembee mno. Mikono miwili maana yake fanyeni kazi sana. Masikio mawili maana yake sikieni mno. Pua mbili maana yake nusa mno. Mdomo mmoja maana yake msiongee sana. Na kweli mtu ambaye muongeaji sana anaboa. Mimi huwa siwezi kuwezana na waongeaji sana. Mpaka nakuwa nimechoka kabisa. Nimechoka, nimeongeleshwa mpaka nimechoka. Nafikiri ndio maana akanipa mke Grace, haongei kabisa. Haimaanishi kuongea ni vibaya. Unaongea, unapokuwa unaongea kitu kinabebwa kwa uzito. Yusufu aliongea na ndugu zake ndoto zake, akafariki, wakaamua kumuua. Sio kila kitu unazungumza. Ndio maana mdomo ni huu. Ingekuwa ni kuongea sana, vingekuwa na vingine vidogo vidogo vya humu vya kujazia point.